Mimi natamba kwa sababu mimi muda wote kwapa zikiwa juu, unaona bana, na hizi kwapa zikiwa juu sio hapa mpaka ubingwa, kwapa zikiwa juu, wao wataendelea kuja mikono chini, mimi nitaendelea kuja mikono mbele. Na
Wanasema Yanga haina experience ya mashindano ya kimataifa, hususan kwenye kucheza ugenini. Sasa hivi mnaenda kucheza dhidi ya Real Bamako. Je, wewe unazungumziaje hilo?
Unajua siku zote bana, kuna wahenga alisema, mimi unajua mimi nimesoma sana methali, alafu huaga natumia sana wahenga. Wahenga wanasema kwamba malaria siku zote ni heri kukamata miguuni, tumboni, lakini wale wako ikukamate kichwani. Kwa sababu kukamata kichwani huaga inavuruga ubongo na kwa mwenda azimu. Kwa wale mwasameni, wadudu wamevamia ubongo na malaria wale. Sasa ikiwa na malaria unalopoka lolote. Hivi kati ya mimi na yeye kwenye mechi za kimataifa ambazo nazungumzia, nani ana pointi 3 na nani anaburuta mkia? Baba, kwenye mechi za kimataifa kwenye klabu yeye ndo anaburuta mkia huko. Ana pointi 0. Mimi kipindi hicho mimi nina goli zangu 3 na pointi 3, niko nafasi ya ngapi? Nipo nafasi ya 3. Alafu ukiangalia sasa nimechukua milioni 15 za Mama Samia, nimechukua mpaka za waziri mkuu, nimechukua mpaka za makamu wa rais, nimechukua mpaka za wadau wengine. Mpaka sasa hivi Yanga imevuna milioni, muulize yeye kavuna bei gani? Ndio kwanza sasa hivi katika Tanzania wanasema kwamba kuna timu mbili lakini timu moja wapo ni walemavu. Eh bwana, sio maneno yangu, lakini wanasema timu ya watoto wa Mudi ni walemavu wanaongozwa na kocha yule mnamsema si Robertinho. Yule sio Robertinho, yule anaitwa Robert. Sasa nyinyi mnasema Robertinho kivipi? Mnaongeza ongeza tu herufi. Yule anaitwa Robert. Sasa bwana, ukitaka ujue wale mabano wamekata lingi, angalia lile pira lilopigwa jana la Azam hapa. Sekunde ya 8, yani hata ukienda buchani wewe ukapima nyama ukamwambia mwenye bucha kupimie nyama robo, hawezi kufunga haraka haraka vile. Lakini unaona jana hapa umemchangamkia mpaka dakika 80 Simbilisi kapelekeshwa pira koni, pira skrimu hapa. Ulimi ndala umemtoka hapa. Mpaka mwishoni wale Azam kana yeye mtu mzima mwenzangu anaumbuka. Maana wale Simbilisi na wale Azam pipa na mfuniko, mtoto bi mkubwa mtoto bi mdogo, ndio ile wanajisawazisha, ndio wanabaki na shangilia. Angalia lile goli baada ya Azam kujifunga. Mama yule kocha ulimuona alivua mpaka bukta hapa, unaona bana. Unaambia unataka kupanda kwenye majukwaa ya mashabiki kwenda kashangilie. Kwa wale wamekata lingi, wanashangilia mpaka sare.
Huyo unazungumza sana, nipe muda na mimi nikuulize maswali kidogo.
Lete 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 lete.
Kiwango cha Clement Mzize unakizungumziaje siku ya leo? Ambao inaonekana kuna muda mashabiki mlikuwa mna
Unajua ule ni mzuka. Unajua kuna chenga zingine unaweza ukasema mtu kama anazomea, kumbe ndo mzuka huo. Si unaona kile kichwa wazungu wanaitwa the head. Unaona kile kichwa alivyojiza alivyogonga, wazungu wanaitwa the head. Yule kwanza ni mnyalu mwenzangu yule, hanaga mbambamba. Sisi wao unajua ni watetezi katika nchi hii. Sasa kama Muhe ni mtetezi wa nchi hii na yule Clement Mzize ni mtetezi kwa Dar es Salaam Yanga Afrika ni mtetezi katika nchi. Ndio maana sasa hivi Yanga ni mtetezi katika nchi hii, ila kuna mtu ambaye anaiharibu nchi hii ambao ni Simba Sport Club, lakini Yanga ni mtetezi. Na ndio maana unaona baada ya kugongwa 3 mimi nikaja nikasawazisha, yani pale alipoharibu mimi nikafika nikapaweka level. Ndugu zangu vipi jamani? Mbona mnatuletea timu za ajabu ajabu ambazo zinamtia aibu mpaka rais? Sasa na ndio maana tuliwaambia haka ka KMC katanieleza mimi ni nani.
Kuna msemo wanasemaga mgumba akishika mimba huwa anatamba sana. Yaani mfano ni kwa kwenu nyinyi wananchi.
Ila jamani, mbona mimi kushinda kila siku nashinda? Mimi ninge yani kama yani wangekuwa wale watoto wa Mudi ambao wanapiga pira chupili chupili, wale ndio tukawashangilie wale mwana wa gumba, maana sasa akipata mimba ndo atatema mate mji mzima, kwa sababu sasa hivi unaona akijitahidi sana akija pakakandwa vinginevyo chupili chupili sare. Lakini mimi kila siku jamani, unaona mimi natoa mimi napiga tu, unaona nikija kwenye meza ya kimataifa mimi natwanga tu, nikija kwenye ligi kuu huku jamani, kila lojaribu kumpigia Yanga anapigiwa tu, kila kidele kubipa anapigiwa tu. Nani hajaguswa katika ligi? Maana anayezungumza hivyo jamani, muulize mwenyewe kama tujamuonja sisi. Tumemuonja mara ngapi? Tumemkanda kwenye ngao ya jamii, tukamkanda kwenye Azam Federation. Alafu mtu huyo bado anaongea tu hivi kule na akili timamu kweli jamani? Haya, kama kweli yeye anaongea hivyo, mwambieni bado mwezi mmoja na siku kadhaa, mwezi wa 4 tukuja kumuonyesha show hapa na pila lile chupili chupili kwa kocha yule anatoa sare hapa na Azam tena ulimi yule kujifunga. Mwambieni aje sasa hivi huyo Robert nimuonyeshe kazi. Tunamtwanga hapa.
Unapoita Robert usijaribu kukatisha jina. Hebu limalizie.
Unajua Robertinho kwa kule Old Trafford, maana mimi nawaulizaga mpaka wazungu wa kule. Robertinho ni cheo ujue jamani. Sasa na jeshini ukamuita mtu anaitwa Kanali Nyota, Kanali Matop Manyota. Sasa yule mnavyomuita Robertinho kwa kule Uingereza kule ni cheo kikubwa sana kumuita mtu Robertinho. Yule kutokana na pila lake la chakubanga chakubanga ndio maana anaitwa Robert. Sasa tutamuitaje mtu ambaye anapiga pila la kiembe mbuzi, la vingunguti, la kwa mpalange, bado unamuita Robertinho? Yule anaitwa Robert. Vipi jamani?
Hivi kuna kina Robertinho wangapi ili umpate Nabi?
Loto alala kwa bongo hii mimi sijaona kocha yoyote kufanana. Kwanza yule haitwi nabii jamani, anaitwa profesa. Ndio maana unakuta hata kule serikalini mpaka mtu anaitwa profesa. Yani hicho ni cheo, yani kama ni jeshi unakuta mtu kachafuka bega zima hili. Na ndio maana mtu wa kushindana na profesa Tanzania hayupo. Na ndio maana hata sasa hivi nimesikia kuna maombi ya TFF wanataka mgeuze kocha wetu awe timu kwenye afundishe timu ya taifa na hivi vingine na kumegea hii hapa. Mama Samia juzi anasema nataka igeuze Yanga kuwa timu ya taifa na kumegea nyingine hii hapa. Kafu wanasema nikumegee, wanasema Yanga kwenye mechi za kimataifa tukiona mambo ni magumu kwa vilabu vingine kama Kampiga ambaye alikuwa ameshindikanika kugongwa hapa Tanzania ambao ni TP Mazembe, itabidi Yanga tumletee kama timu ya Ufaransa, timu ya taifa ya Ufaransa, timu ya taifa Argentina, kwa sababu imekuwa tishio. Sasa wewe kama utaka kuamini, subiri Jumapili hapa twende tukamuonyeshe show yule kule kule nyumbani kwake. Tukirudi hapa Kauba Benjamin Mkapa tukuja kumuonyesha kazi yule tufunga goli mbili.
Uto. Jana Liverpool amefungwa goli 5. Unataka kuniambia Real Madrid kwa mfano pop na Yanga hii hapa?
Yaani akija hapa, bwana, sasa hivi tumekuja na kauli. Kwanza sasa hivi kwa Mkapa kuna wenyewe ndio sisi. Wala alikuwa na kauli kwamba kwa Mkapa sio atoki mtu. Sasa hivi watu wanajitokea tu hapa, sio anageukaga upepo. Sisi tumekuja na kauli hii hapa. Kwa Mkapa sio mamunu. Wallahi wewe vipi bwana? Yaani huyo ulimzungumzia kashinda tano, watugeuzie baada ya kwenda kushindana na wale Waarabu wale. Mwambieni aje hapa mimi nimuonyeshe kazi, nitamuuliza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Ina maana suruali hazioni. Mimi sina mbambamba.
Yaani maana yake utaifunga Real Madrid, si?
Yaani anapasuka mapema tu. Tena yule nakwambia atakuwa anatafuta mpaka maji ya kunywa hapa. Chuma imo. Yaani akinama kinuka imo, akinama kinuka imo. Aje hata sasa hivi tena waje Real Madrid wawili sio mmoja. Wewe vipi ndugu yangu? Wewe unaona TP Mazembe mwenyewe aliomba poa hapo wakotaka penyewe kunyavu kayaokota kweli kweli juzi hapa. Wewe unaleta habari ya Real Madrid, mlete nimuonyeshe kazi mimi sasa hivi.
Kafu wameitangaza Simba kwenda kwenye Super League unapoia Yanga. Je, walikuwa sahihi?
Na ndio maana kuna mechi za kirafiki zilikuja juzi. Mbona jibu jirahisi? Kuna mechi za kirafiki juzi juzi zimetengwa hapa. Yule Mwarabu kaja hapa. Mwisho wa siku alipofika hapa, kauliza bingwa nchi nani? Akaambiwa Yanga, kamkimbia kaenda kuchukua watoto wenzie. Kamchukua Namungo, kamchukua Azam, kachukua Uiroli toto la Mudi. Na ndio maana hawa watoto wa Mudi hawa ambao wanaongozwa na kocha huyo ambao anaitwa Robert. Waambiani sasa hivi kwenye ligi huko kwa yumo, kwa hiyo haya makombe haya ya miguu ya kukwa huko ndo saizi yake huko. Wakinikaribisha mimi naenda na kwala la lile, kwa hiyo atabaki na kaptula tu. Kwanza huko wacha aenda kashiriki shiriki na yeye kwa pila hili. Bali asiporudi na hamsa huko sijui. Kwa hiyo wananiogopa mimi ni tishio. Sasa kama nimempiga TP Mazembe kafa kele, huyu atakuja kuwaibisha. Ndio maana anamchukua, analichukua lile toto. Ndio maana unakuta hata kijijini ukienda, ukisafiri na mtoto, mtoto akifika kijiji kile huwaga anatafuta watoto wenzake kucheza nao, hawezi kutafuta watu wazima. Na ndio maana hata mtu mzima anapocheza na watoto watashangaa, huyu mtu mzima anacheza na watoto, ila mtoto anapocheza na mtu mzima anasema mtoto anacheza, unaona. Kwa hiyo hawa ambao wamemuita huyu Simba wameangalia kwanza kwenye ligi tangia ianze mwaka jana hajakamata, mimi naenda kutangaza ubingwa, mimi nimebeba kombe la Golden Tenif, madhahabu matupu. Wakiangalia Simba kakamata nafasi ya 3 sio ya 4 mpaka sasa hivi unaona.